Si Mungu atuondolee roho ya kunungunika. Unajua, wacha niwaambiange wapendwa, kuna watu mimi nasemanga ya kwamba kama wewe hutaki kukaa vizuri kwa Mungu, hata afadhali ukae na pepo moja, ile pepo inakusumbuanga moja, kuliko kukuja kungolewa pepo na baada ya siku kidogo huwezi kutii mtumishi wa Mungu, huwezi fanya lolote anakuambia. Sasa wewe ujue vizuri ile pepo ilikuwa inakusumbua. Yesu anasema pepo mchafu akitoka ndani ya mtu huenda mahali pakavu, na akitafuta mahali ambapo ataingia, na akikosa usema niko na nyumba nilitoka. Alafu anarudi akipata hiyo nyumba iko safi, anaingia ndani yake ya ule mtu, na anaita wengine saba wanaingia ndani ya ule mtu, na hali ya ule mtu inakuwa mbaya zaidi kuliko vile alivyokuwa. Watu wengi leo kwa sababu ya mchezo wa maneno ambao wamezungumziwa na kukosa moyo wa shukurani, hivyo ndivyo mapepo yamewafanya kuwa worse than how they came into the house of God.
Luka 11 mstari wa 24.
Luke 21 verses 24.
Luke 11
Luke 11 verse 24.
verse 24. Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo mtu
hupitia mahali pasipo maji,
hupitia mahali pasipo na maji,
akitafuta mahali pa kupumzika,
akitafuta mahali pa kupumzika.
asipoona husema,
Asipoona husema,
tairudia nyumba yangu niliyotoka.
nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Hata afikapo
Hata afikapo
akaiona imefagiwa na kupambwa,
akaiona ilivyofagiwa na kupambwa,
ndipo huenda akachukua pepo wengine saba
anaenda anachukua pepo wengine saba
walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
walio wabaya kuliko yeye,
wakaingia na kukaa humo.
wakaingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Na mtu yule hali yake ikawa mbaya kuliko alivyokuwa. Hayo si maneno ya mitume na manabii, ni maneno ya Yesu mwenyewe. Anajua tabia ya mapepo. Bwana asifiwe. Tabia ya pepo likitoka ndani yako, kwa mfano ni pepo la magonjwa, ni pepo la kukunyonga usiku, ni pepo la kulala na wewe. Wakati unaenda kulala, linakuja linajifanya mwanaume, linalala na wewe. Wakati ambapo linatolewa na mchungaji, huwa linaenda kutafuta mahali litaingia, na likikosa linasemanga kuna mahali nilitoka, wacha nikaangalie. Linakuja linakupata kwa kanisa ulipokombolewa, umefanywa kuwa mtu wa kuchunguza na kucriticize zile message za mchungaji, na hakuna kitu unafanyanga kwa kanisa, na hakuna kitu unatii. Sasa Biblia inasema ya kwamba lile pepo huwa linachungulia kwanza. Muulize mwenzako, zimekuchungulia mara ngapi? Ai. Si muulize mwenzako, wewe unaona zimekuchungulia mara ngapi zile zilitoka kwako? Sasa hapo kuna watu zimekuchungulia zikapata wewe ni mtu wa kulalamika. Pastor akihubiri ni mimi nahubiriwa. Pastor akihubiri anataka pesa yangu. Pastor akihubiri hata aseme nini sitasikia hiyo vitu anasema. Sasa inakuja inachungulia, ikichungulia, inachungulia, inakupata. Wakati inakupata inaangalia inasema nafasi iko, kwa sababu hakuna kitu anatii. Inarudi inaita wengine, anambia we kuja kuna nyumba. Kuja hapa kuna nini? Kuna nyumba, kuja. Wanakuja wanachungulia tena, wanapata ni kweli. Ametoka kanisa, lakini pastor alisema tuende hivi, akaenda south. Sasa ile pepo Biblia inasema linaingia ndani yako na hali yako inakuwa mbaya kuliko vile ulivyokombolewa.
Praise the Lord. Unakumbuka Yesu anapata yule jamaa kwenye John chapter 5. Na Biblia inasema ya kwamba alipomkomboa na jamaa akabeba godoro lake na akaenda. Baada ya miaka 38 ya ugonjwa, Yesu baadaye in verses 14 Yesu akapatana na yule jamaa kanisani. Yesu akakutana naye wapi? Biblia inasema kwa hekalu. Akakutana naye katika mahali pa kuabudu. Yesu akamwangalia akamwambia, tazama umepona, usitende dhambi, lisije jambo mbaya kuliko vile ilikuwa. Sasa hii pepo ilikuwa imemfunga for 38 years. Sasa 38 years your problem. Hii pepo ikirudi na hali yake ikuwe mbaya kuliko 38 years, huyo mtu lifetime prison. Verse 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima,
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena,
usitende dhambi tena,
lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi.
lisije likakupata jambo mbaya zaidi.
Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Praise the Lord. So, ni kweli ni Yesu aliyetumia mchungaji na akakuponya, akakutoa pepo. Lakini baada ya kuwa umepona, usiende kuishi kiholela. Na hapo ndipo watu wengi wana shida. Anakimbia kwa kila nyumba ya maombi, kila nabii, kila mtumishi, wewe unawekelewa mikono na unaishi vile unataka. 2025, angalia mienendo yako. Siombe mwenzako, angalia mienendo yako. Praise the Lord. Na wakati ambapo Yesu amekusaidia, anataka baada ya kusaidika uwe na moyo wa shukurani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anakuangalia. Na ukiangalia watu wote, unajua wakati mmoja tulikuwa tunaongea na one of our pastors, na akaniambia wakati yeye ni mshirika tu wa kawaida kanisani, hivyo tu pahali umeketi hivyo. Wakati mmoja pastor wao akasema, hii Sunday inakuja nialikie kila mmoja aalike watu 8, na kama hutakuja na watu 8 usiingie kwa ile mlango. Wazee wa kanisa wale wenye kuzoea mafuta, haya hatuwezi kuja kwa hiyo kanisa. Kazi yake ni kutaka tu tujenge kanisa barabara. Washirika wakaenda wakaleta. Wazee wa kanisa hakuna mzee hata mmoja, na wachungaji wa siku hizo kanisani kwao, mashemanzi, nobody brought, lakini washirika walileta. Yeye mwenyewe anasemanga alileta 13. Anasemanga that is how, hivyo ndivyo alipokea mafuta. Leo hii is a bishop kwa huduma yake. Sema amen. Sema amen. Utiifu wako uwe mdogo ama uwe mkubwa, Mungu ndiye huwa anaangalia na faithfulness yako, uaminifu wako Mungu anauangalia. Unawezekana leo wewe ni mshirika, you never know where you will land. Haujui wewe utaanguka wapi. So akasema kutoka pale, pastor akasema every Sunday keep on bringing, wakaletana mpaka watu wakakuwa na overflow. Kanisa likakuwa na overflow, likakuwa hakuna nafasi, watu kuletana, hakuna crusade, hakuna door to door, nothing, just by kuletana. Lakini wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa hakuna kitu walifanya. Wamezoea mafuta. Mwambie mwenzako, roho ya kuzoea wachana nayo. Itakuumiza peke yako. Itakukula. Praise the Lord. Itakucost.
Wakati ambapo mchungaji husema maneno, inawezekana facial expression, inawezekana kwa roho yake hautawaiona amekasirika, lakini spirit yake imeanza kukutupa, imeanza kukukataa, network yako haishiki. Sasa hapo ndipo utaonanga ya kwamba kuna watu katika kila kanisa wanakuanga wa zamani, lakini maombo yao yanaenda from better to worse, to worse, to worse. No matter how the pastor prays for them, kwa sababu ya roho ya kunungunika. Hehe. Roho ya kunungunika, roho ya kutofanya lolote. People are just there and they are dormant. Today, as we talk, that man of God has a big ministry. Alikuwa anatupatia testimony katika conference moja. That is how God lifts you. Wakati mchungaji anapeana ka instruction kandogo, kanakaa kama ni kadogo, wengi hawata subscribe, lakini kataa kubebwa na mawimbi ya wengi, bebwa na uaminifu wa moyo wako. Unisikii wewe? Nasema bebwa na roho ya uaminifu. Roho yako yenyewe iazimie kuwa mwaminifu. Sema amen. Sema amen. Na wacha nikuambie, wachana hao watu wanasemanga siwezi tumiwa na mtu kuleta pesa yangu akule. Kama hauwezi tumiwa na watu, na wewe hakuna siku Mungu atakutumia watu utumie. Ukiona mtu amefaulu katika maisha, Mungu alimtumia watu wa kutumia. Bwana asifiwe. Biblia inasema give, it shall be given back from heaven, kutoka mbinguni. Si kutoka mbinguni. Inasema kwa